Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kwa wote.
Chayine sasa.
Ule nawe vinde yoshimone.
Unasikia? Wewe kamera mare. Unakuvamia sababu inawezekana hapa hivi na ukae hapo hapo. Sogea kidole.
Sogea kwa nyuma.
Sogea kidogo kwa nyuma tena kwa hivi.
Naam. Amani ya Bwana pamoja nawe mpenzi mtazamaji wa Sadi TV. Bwana 4 12 20 24 imekaa vema sana, imependeza. Mungu amejalia, mvua haijanyesha, ina meremeta. Na bwana, tuko uwanjani hapa zone ya 14, tunakuletea mechi live na Sadi TV. Niite Jeff Ojini ikiwa na Director M. Mechi imeanza na mwamuzi amesharuhusu mali ikachukua kati, karudisha huku kwa nambari 12, piga ndefu mali kazama nje, bado naishi. Ameanza 0 kwa golikipa Honore. Said amepiga ndefu kwa Juma. Juma ametouch mpira ule, lakini umezuiliwa na Hussein na kupiga kati. Jedone kumtafuta Honore, lakini mali kwa ndivyo sivyo, kakutana na walinzi wakali, piga ni kupige. Kakozi ametoa pesa nzuri sana kwa Juma. Juma piga ndefu sana, lakini ameutachi vizuri kule Hussein na mali imezama nje. Mchezaji huyu hapa timu ya G3 Sport. Ukiangalia wakongwe wa timu, Hussein huyu hapa ni kongwe wa timu kimiaka, ana umri mkubwa sana kwa timu hii hapa G3. Ukiangalia kikosi chake kilivyo, na mchezaji anacheza vizuri. Hussein yupo na mali. Hussein kapiga ndefu sana kule, imefika kwa namba 10. Makumi imetuliza vizuri pesi, kampa kapatia, imeonekana uwanjani. Piga ndefu sana kule, Bavo ameachia, lakini bado ipo. Bavo kapandisha kidogo vizuri sana kule kwa Honore ametuliza, cheza ndivyo sivyo, piga shuti kule, mali imezama nje. Bavo wanakuwa wana mawasiliano mazuri pamoja na Honore. Nafasi kama na zile ni nafasi nzuri ambazo wataalamu wakizipata, watu ambao wanauweza mpira. Nikikumbuka kipindi kile ambacho tunacheza mpira, tulikuwa na mchezaji alikuwa akiitwa Chocho Brown, alikuwa akipata mpira kama na hii anafanyia haki mpaka washabiki kuwa na usiniue takupa dada. Hatari kule, mali nzuri sana ile, piga ndefu, amegonga mwamba, mali imezama nje. Biombe upewe nini? Mali imezama nje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika na mwamuzi wa kati ameruhusu dakika 2 za fidia kupitia dakika ambazo zilipita lazima zifidie, na ameongeza dakika 2. Ramadhani ikatuliza vizuri, Ramadhani Jack, ndivyo sivyo. Honore, faida ya G3 Sport na mahali Honore, ndivyo sivyo. Honore kachezea mazambi. Tafsiri ya kibendera anasema kuwa hao ni mazambi, ni free kick. Honore ameacha, amemwachia nambari 8 Dieudonné. Dieudonné amemwachia Ramadhani. Ramadhani ameangalia haraka haraka akampatia moja kwa moja nambari 10. Locha akapiga ndefu sana kule Bavo mali goal! Mali imezama nje.
Mpaka wangu na SMS ino
Bavo utulivu unakuwa ni mdogo sana kwenye miguu yake.
bao tumina ile
Miguu inakuwa haina stamina, inakuwa haina mawasiliano na mpira. Inakuwa ndivyo sivyo, mali inakuwa inazama nje.
bandila mango ashonge mango na nyai
Mpira umezama nje, ni goal kick. Mpira umetoka nje. Unaweza ukasema mpira umetolewa nje. Hesabu zake zimekwenda ndivyo sivyo.
mpesa ali wewe namba wandumina angawaza mango iniye utina mango sikile.
Saidi anapiga mali, golikipa huyu wa timu ya Dynamic. Saidi sasa ndivyo sivyo. Mazambi imechezeka kule. Juma amesukumwa.
Mita tega chawa tubange bin baingire.
Kipindi cha kwanza dakika 45 zimekatika na dakika 2 za nyongezo zimekwisha. Kipenga kimelia cha moto cha kuashiria kuwa kipindi cha kwanza kimekwisha. Tukutane kipindi cha pili. Bwana, hii hapa ni siku nzuri, siku ya kupendeza, ni 4/12/2024 imekaa kijanja zaidi tukiwa na Sadi TV. Bwana, ni J4G nikiwa na Director M pamoja na Mtumbadi Chocho Brown. Tukutane kipindi cha pili cha Lala Salama. Chao. Ramadhani amecheza mazambi pale, mwamuzi amesema kuwa ni mazambi ambayo tunaweza kufumbia macho, lakini hali ya uwanja inakuwa sio shwari, hali inakuwa sio nzuri kivile. Ikiwa kipindi cha masika, mvua imeshatanda na uwanja wetu unakuwa hauna ukumbi wa kujifichia au ukumbi wa kwenda kujisevia kupata usalama kidogo kuhusiana na mvua. Itakuwa tunaangalia jinsi gani ya kujikinga sisi wenyewe tuje tukapata ule ugonjwa unaitwa kipanda panda nampa. Piga ndefu sana kule kumtafuta Ramadhani, lakini bado yupo nambari 2 ambaye aliingia Thomas. Cheza ndivyo sivyo, mshike mshike unaonekana pale. Mshike mshike kati ya Lobanda na Thomas ulikuwa mzito sana, ikaja kuonekana Thomas amesukumwa. Tafsiri ya mwamuzi wa kati, yani free kick upande wa G3 Sport, ashapiga haraka haraka, mali imefika Bahati anatamba, karudishia nambari 10 huyu hapa, wakamtafuta Bavo, lakini golikipa amefika Saidi na kupiga kisigino kidogo. Bahati kacheza kichwa vizuri pale, lakini kuna mtu tayari nambari 13 ameshatoa. Bahati ka dance tena juu kwa juu, bado mali naishi. Nambari 10 katuliza vizuri, Kakozi katoa pesi, kamba tena nambari 13 huyu kamegeuka vizuri, lakini mali imekuwa ngumu kutoka. Chukua nambari 10 huyu hapa Loacha. Saidi ametulia, amechukua mali vizuri. Saidi kapiga ndefu sana kati kule, mchezaji amekwenda chini, lakini maamuzi anasema kuwa tuendelee. Ni player hatari katika lango la G3 Sport. Lobando na mali Lobanda, aidha ukipenda mito Lobanda upiga kule, lakini kwa ndivyo sivyo, kaucheza kichwa sana Bahati pale, ndivyo sivyo, imekuwa ni offside. Faida kwa timu ya ameutachi mpira, pigwa mpira kule kati, Bavo kwa utachi vizuri mpaka kwa Bahati. Bahati kapiga ndefu sana kule kumtafuta Honore, lakini mali imekuwa ngumu kupenya, ngumu kutoboa. Chukua nambari 10 huyu ametuliza na mali Kakozi, piga nyuma, lakini nyuma imerudi kule ndefu sana. Thomas kacheza ndivyo sivyo, Thomas kampatia Biaombe. Biaombe anatamba tayari, Biaombe alikuwa ameshaotea tayari, kwa kuwa ni mwizi wa muda mrefu sana, na ni offside kwa faida kwa timu ya G3 Sport kwa kupiga offside ile.
Piga ndefu sana kule.
Bane wobe mmoja hapo.
Kautachi vizuri pale Bahati kwa kichwa, lakini mali imepotea. Bado naishi. Piga ndivyo sivyo, mali katika kutoboa. Ukuta mzito sana. Pori bado na madhambi yamechezeka pale, mchezaji yupo chini. Ramadhani amechezea na madhambi na ni faida kwa Dynamic, wanakwenda piga free kick. Dakika za lala salama, dakika 25 zimeshakatika za kipindi cha pili, nikiashiria dakika 70 hadi 80 za mchezo zimekatika. Mali pokati mcheza vizuri pale wa kichwa, nambari 13 ametachi vizuri, umefika mpaka kwa nambari 16 huyu hapa Honorina wa Dynamic, aiza Honore.
Kocha.
Mechi iko kati, mpira umezama nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Dynamic. Haraka haraka ameanzisha mali ile, chukua nambari 10 huyu hapa Kakozi. Kakozi kapandisha kule, lakini Kitungaro amefika mapema na kuchukua na kuanzisha na Oza huyu wa timu ya Jetro Sport kumtafuta Bavo. Mali imefika kwa Bahati, Bahati ampatia Bavo, Bavo ametulia nayo, piga ndefu sana kule kumtafuta Honore. Honore piga ndefu sana kule. Goal! Honore! Honore ameinua mashabiki. Honore kapandisha mashabiki. Na wote nikasema Honore, aisa ukipenda mtanie mwite Honorina, ameleta furaha kubwa kwa timu yake ya Jetro Sport. Mchezaji nambari 7 huyu anayeng'aa nyota ambaye anatumainiwa na timu yake ya Jetro Sport. Kipenga cha moto kinaulia kuashiria mechi iendelee. Bana, hii ni Sadi TV, TV yako pendwa, TV ambayo inakuletea burudani za kila aina, ukiwa na J4G, SDHD, akiwepo Chazi Rai, bila kumsahau Chocho Brown na wengineo wengi kibao, akiwa Director M, Director Maston, wote wanakuletea vitu vizuri kupitia Sadi TV. Bwana, tuko uwanjani, ni kona hatari katika lango la Jetro Sport. Ni kona ambayo inaweza kuja kuleta mabadiliko muda wote na saa yoyote. Kinatakiwa hapo ni umakini mkubwa na utulivu wa hali ya juu. Mwamuzi ameruhusu mpira upigwe, lakini kona inakuwa haina madhara. Ametoa vizuri wa kisigino na kumpatia yule yule kinara wao. Toa vizuri na kadi inaonekana, kadi inaonekana ya njano, ni kadi ya pili ya njano inaonekana uwanjani, na kadi nyingine ya njano ya kwanza kwa timu ya Jetro Sport. Ni kadi mbili zimeonekana baada ya mchezaji kwenda chini. Bahati amepaniki. Baada ya kupaniki kadi ikatoka. Piga ndefu sana kule. Namba 20 huyu hapa amefuata mali, lakini mali ya kwenda. Kocha wa Dynamic atakiwa awe na utulivu mkubwa na kuambia watu wake waache kupaniki, kwa kuwa paniki inakuwa kubwa zaidi, inaweza kuleta madhara na kupata kadi nyekundu ambayo itawaletea madhara makubwa sana na kuleta pengo kubwa kwenye timu yake ya Dynamic. Bado mali inakwenda, piga pesi nzuri kule, Bafa ametouch, lakini inakuwa ngumu kupenya. Msitu mkubwa, kibendera kinapandishwa, lakini mwamuzi wakati hajaona kuna nini, tayari ni offside.
Kanaweza panda maboda kurudi.
Mashabiki walikuja kipindi cha pili, na kipindi cha pili tunaona wanakuwa wanapanda, na waweza kusema basi za nyumbani, basi za kambini, wanasafiri wanarejea manyumbani huku wakilia na msumari mmoja ambao umepigwa ndani ya dakika 85 za mchezo. Kumradhi, sio kipindi, ni cha mchezo, nikijumlisha kipindi cha kwanza cha pili. Hatari katika lango la Jetro Sport, mali inatembea, piga pesi kule, imetulia, tayari ni offside.
Offside. Mwamuzi anaruhusu. Mpira unapigwa juu kule, Bahati ameutuliza vizuri lakini amepoteza mali. Honore upande wa Dynamic amechukua mali. Kuna Honore wawili ndio mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, usije kafikiria ni umoja. Kuna Honore nambari 7 ambaye aliingiza goli huyo hapa timu ya Jetu wa Sport, na kuna Honore wa nambari 16 wa timu ya Dynamic ambaye anacheza kati. Mali inachezwa vizuri kati kule, kutuliza vizuri Ramadhani. Ramadhani kapiga ndefu imefika kule. Piga safi kule, hatari katika lango la Dynamic. Honore amechomoka tena lakini Bengo iko vizuri. Piga Honore kupatia Bahati. Bahati na mali. Bahati amecheza hivyo sivyo, amekwenda chini. Lakini mwamuzi anamwambia umeteleza baba, hamka. Ni uwanja tu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.